Karibu. So nitaka tuongelee kuhusu partography. Partography kama tunavyoiona hapa ni mfano tu. Ina sehemu kuu nne ambazo nitaziongelea. Sehemu hii ya kwanza inayoonekana hapa ni sehemu ya history taking ambayo ina consist demographic data, kuna gynae and obstetric history ya mama, ina sehemu kama hapa inavyoonekana, risk pregnancy baada ya kumuuliza, alafu kuna hapa chini ambapo ni table ambayo inaonekana kama ni obstetric history. Kama itakuwa ni multigravida inamaanisha kuna mwaka aliwahi kuzaa, kuwa mjamzito, akazaa na kama kuna shida yote alipata. Hapo chini kuna examinations ambayo iko bado kwenye sehemu ya kwanza ambazo ni examinations ambazo zinafanyika on admission. Kwa zile examination whether atakuwa tip of finger, whether atakuwa yani findings zote pale anapofika tu kituoni utazijaza. Sehemu ya pili ya partograph ni sehemu ya fetal monitoring section, ambapo fetal monitoring section ni hii hapa, sehemu ya fetal heart rate pamoja na hii table inayofuata hapa chini. Na hii itaanza kujazwa pale partograph itakapofunguliwa kipindi mama ameshaingia kwenye active phase of labor. Inamaanisha fetal monitoring section ina comprise table ya monitoring ya fetal heart rate ambayo ni hii hapa. Since tunajua wote normal inaanzia 120 mpaka 160 na hapa kuna mistari yetu imekolezwa kwenye hiyo namna. Inamaanisha tutakapoanza kujaza any deviations from the normal, kushuka hapa chini ya 120 au kupanda, inamaanisha tume troubleshoot the problem na tuna intervene muda huo. Pia kwenye fetal monitoring session kuna sehemu ya hapa ambapo inaonyeshwa liquor state ambayo hii sasa baada ya kurupture membrane. Utaangalia state ya liquor yako pale afu utajaza. Hii yote iko ndani ya kipengele cha pili ambacho ni cha fetal monitoring session. Inamaanisha iwapo ukakuta ukirupture membrane liquor yako ni blood stained, that is the problem. Utakuwa umesha troubleshoot na itakukichwani kwako utakweli nini kimesababisha liquor yangu iwe blood stained. Kama liquor yako ni clear then it's okay, unaendelea. Kama liquor yako itakuwa meconium stained, je, what the problem? Nini kimesababisha? Je, mtoto amechoka? Je, is it a breech presentation or whatever the case? So hiyo iko hapa. So bado tunaendelea kumonitor huyu mtoto. Molding, pale utakapo PV ukakuta kwamba zile fissures za kwenye fuvu la mtoto bado hazija close, ikawa molding ni +1 au +2 au +3. Na what does they mean? Ina